Habari kubwa mchana huu hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Israeli imesema makabiliano ya Irani bado hayajaisha baada ya kutungua ndege zisizo na rubani kutoka Tehran. Anasema kumekuwa na matukio kadhaa muhimu katika hatua ya Irani kuishambulia Israeli moja kwa moja, baadhi tu yaliyotokea kufikia mpaka sasa. Jeshi la Israeli limesema asilimia 99 ya msururu wa makombora ya ndege zisizo na rubani zilizorushwa na Irani usiku kucha zilinaswa bila kulenga shabaha zao. Waziri wa ulinzi wa Israeli amesema uharibifu mdogo sana umesababisha kutokana na shambulio hilo, lakini akaongeza kampeni bado haijaisha, akisema nchi lazima ibaki macho na kujiandaa kwa lolote linaloweza kutokea. Waziri mkuu wa Israeli amesema kwenye mtandao ya kijamii, amesema tutashinda, huku rais wa nchi hiyo Isaac akiyasifu majeshi ya nchi yake na kusema kuwa ni vema tutashinda nguvu za uovu. Hili linakuwa ni shambulio la kwanza la moja kwa moja la Iran dhidi ya Israeli likihusisha zaidi ya ndege zisizo na rubani 300 na makombora. Iran inasema shambulio hilo limefanikisha malengo yake na lilikuwa ni kujibu shambulizi lililoua makamanda wa Irani huko Damascus tarehe 1 Aprili. Siku ya Jumapili, Irani ilikariri onyo lake dhidi ya kulipiza kisasi ikisema kuwa hii itasababisha hatua mbaya zaidi. Wakati huo huo, Marekani inaitisha mkutano wa viongozi wa G7 ili kuharibu namna anakopewa watakavyojibu mashambulizi hayo.